Moja tumekutana kwenye engo nyingi, hakuna ambao sijakutana kwenye engo yoyote. Kwa hiyo ni jambo ambalo sasa sura zote ziko kichwani. Lakini mimi nazungumzia upande wa pili, sababu naamini kwenye academic Mungu lazima atie nguvu tutoke. Nazungumzia upande wa pili. Maisha ni kama tunavyofunua kitabu tunavyosoma, ndivyo na maisha ambavyo yapo. Kwa nini nasema sentensi hii hapa? Sentensi hii hapa kwamba hebu mtazame mwenzako kama jinsi ulivyoanza naye na ukamaliza naye, alafu mpe nafasi ya mbele kama ni ndugu yako. Kwa nini natumia mfano huu hapa? Maisha ndivyo yalivyo kwa sasa. Maisha sasa hivi yanapokelewa na yule ambaye uko naye karibu, rafiki. Nikisema hivi na historia, mtu anaweza akasema kwamba nao kwa kina Pyuza labda kuna mafanikio makubwa sana. Lakini hapana. Mimi niliishi na watu katika mazingira ambayo nilikuwa nayo na nimesoma nao. That appreciate kwamba ni ndugu zangu. Au hatujazaliwa tumbo moja na ni makabila mbalimbali. Lakini hata brother naweza nikamwomba akamwambia naomba 100,000 akanitumia 20,000. Lakini ndati hao mafeli wengine juzi nilikuwa naongea nao wako nje, hao tumesoma naye. Sisi wakaenda jeshi wako nje, wale waliochaguliwa kwa mujibu wako Uswisi, kuna wako Marekani video call. Lakini wakawa si jambo moja tu. Tunakumbuka sana maisha tuliyoishi. Kila tukikaa tukitafakari kwamba Pyuza tuko pamoja, ila tunakutaka tuzawadie kitu tukirudi. Ambia kitu gani? Sema utakuja ufahamu siku hiyo. Wako watatu. Kwa hiyo nikajifunza kitu, nikaona kumbe ndugu yako ni yule unaokaa naye kwenye tukio fulani. Ukiishi naye vizuri basi atakusaidia mahali pakubwa sana. Darasani kama humo. Sasa naishi kwa raha. Siwezi kusema uongo. Yaani na uwezo wa kwenda mkoa wowote ambao unaamua. Na siwezi kulala guest kwa sababu nitapokelewa mahali. Sio hivyo tu. Sijawahi kukwama kiuchumi. Huyo Oscar anafahamu. Sijawahi kukwama kiuchumi nikalia kwenye maisha yangu. Na kuna wakati yakaanza kutimia maisha yangu. Mimi naweza nikakaa mwezi unaisha hivi nakaa sasa, yaani nakaa miezi. Sijawahi ongea naye nimwambie kwamba nahitaji kitu fulani. Sijawahi. Yaani kuna wakati nafika mwenyewe anapiga simu, hivi unaishije? Lakini unaishi na watu, unafanyaga biashara zipo za kawaida lakini sizifanyi mimi. Friend ananishauri, Pyuza uko wapi? Nikasema, hebu tuunge kitu fulani ufanye. Naambia bwana sina hata mtaji. Basi mimi nitakupa. Angalia mtu alivyo ajabu. Naambia basi mimi nitakupa 500,000. Hizo amenipa yeye na anafanya yeye, alafu bado ananipa hela mimi. Hii ni biashara yangu au ni biashara ya mtu? Hawa ni mafriend ambao wengi ninao. Na wengi ni watoa level na advance. Nilikuwa nikiishi, nilikuwa nimetoka advance nikatengeneza, nilikuwa na 5 boys 5 nilikuwa nimeshawapa tano kwa moja. Kutoka darasa moja. Olevo nilikuwa nao nikatengeneza, alafu wote wakapita njia. Unajua hapo wengi wanachukua. Sema wengi tumeritani. Hata mimi nikatengeneza marafiki wangu wengi kwa sababu nilitani. Tani pale. Kwa wale wote ni msaada kwangu. Sasa katika hiki mnachokifanya, hebu kitengenezeni kwenye mtazamo mwingine. Wote mkitengeneza kwenye mtazamo mwingine itaipa baraka.
Picha pamoja na picha unajumuisha tu.
Grupu hili hapa lote ukiliimplement issue yako unaweza kuifanya. Kama wewe umefungua duka ukaliimplement tayari.